Mimi naitwa Bernard Moses. Karibuni sana kwenye mafundisho haya ya leo nimewaandalia. Ninatumai mtajifunza mambo mengi sana. Leo nilitaka nizungumzie swala zima la kufundishwa neno na kulipokea katika maisha yetu. Tunapofundishwa neno na kulipokea katika maisha yetu, tusiliamini moja kwa moja pasipo kwenda kutafuta katika maandiko matakatifu kwamba lile neno tulilofundishwa linatoka kwa Mungu au linatoka kwa mwanadamu. Mpenzi mtazamaji, ukichukua neno ambalo linalotoka kwa mwanadamu litakuwa na madhaifu mengi na halitokusaidia, kwa sababu tumekuwa tuna manabii wengi wa uongo, na hao manabii wa uongo hawafundishi neno la kweli. Wanageuza neno ambalo lipo katika maandiko matakatifu, wanakusomea kivingine, na wewe unapata tafsiri ambayo ni tofauti, ambayo haitokusaidia katika maisha yako. Ni kwamba ile tafsiri inapoingia kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kuteka fahamu zako na kumnufaisha yeye anayekusomea maandiko kitofauti. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo nataka nikufundishe madhara makubwa ambayo yanatokea pale ambapo tunapofundishwa neno na hatulichunguzi lile neno linatoka kwa Mungu au vipi. Kuna mkasa mzito sana kuhusiana na hili, nitataka nishare pamoja na wewe ili ujue matatizo makubwa yanavyotokea katika jamii kuhusiana na kufundishwa neno na kulipokea pasipo kufanyia uchunguzi. Nataka nisome kitabu cha Mathayo 5:19, kinasema hivi: basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu, hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba maandiko niliyokuwa nayo hapa nikikufundisha vile ambavyo ilivyoandikwa na jinsi ilivyo, mimi nitakuwa na cheo katika ufalme wa Mungu. Lakini ninapokufundisha vitu ambavyo ni tofauti, havipo humu na kuletea tafsiri tofauti, ni kwamba ufalme wa Mungu utanihesabia mimi kama mdogo na nitakuwa sina manufaa yoyote katika ufalme wa Mungu. Hivyo na wewe mpenzi mtazamaji unayenitazama, ni kwamba unatakiwa uwe makini unapoletewa neno lolote, lipime na ulichuje kupitia maandiko matakatifu. Je, hili neno ni la kweli? Linatoka kwa Mungu? Linakusaidia wewe nini? Hili neno lina makusudio gani kutoka kwa Mungu? Linamtukuza Mungu kwa kiasi gani? Hicho ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa kuwa nacho makini. Kuna mtumishi mmoja yupo nje za nchi, ambaye huyo mtumishi ni Mwafrika, lakini alifanikiwa kwenda nje za nchi na ana kanisa kubwa sana nje za nchi. Lakini alitokea mdada mmoja ambaye ni Mwafrika pia ambaye yupo nje ya nchi, alimfuata huyo mtumishi na kumwambia, mtumishi, nina matatizo, ninasumbuliwa na ndoto hizi na pia kila ninachokifanya hakiendi sawa. Ninaomba unisaidie kwa maombi na kwa kunielekeza nifanye kipi ili haya yote yapate kuondoka kwenye maisha yangu. Yule mtumishi akamwambia, hapa tulipo kuna ufunuo ambao nimepewa na Mungu, na kupitia huo ufunuo ndipo panapatikana uhai wako na majibu yako yanapatikana kupitia ufunuo niliopewa na Mungu. Yule mdada akataka kujua ni ufunuo gani ambao mtumishi wa Bwana amepewa na Mungu, kiasi kwamba ufunuo ule ndio utakuwa tiba kwa changamoto ambazo huyo mdada anazipitia. Mtumishi akamwambia kwamba uponyaji wako unapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 34. Inasemaje? Akamwambia dada, soma mwenyewe. Dada akafunua Biblia akasoma, andiko linasema hivi, mpenzi mtazamaji, kwamba akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Mpenzi mtazamaji, baada ya mdada kulisoma ile andiko, mtumishi wa Mungu alimwambia, umeelewa? Akasema ndiyo, nimeelewa. Akamwambia, ha, wewe unasumbuliwa na majini na wapo ndani ya mwili wako, na hao majini ili wapate kuondoka, mimi natakiwa nifanye kitu ambacho ulichokisoma katika maandiko haya. Ni kwamba tunatakiwa tuingie ndani ya chumba mimi na wewe, alafu nilale juu yako, mdomo wangu niweke juu ya mdomo wako, macho yangu juu ya macho yako, mikono yangu juu ya mikono yako, mwili wangu juu ya mwili wako. Hayo mashetani yataondoka kama vile maandiko yanavyosema. Kwa kuwa huyo mdada Alikuwa amelisoma andiko na ameelekezwa hapo ndivyo, pasipo kujua maandiko yalikuwa yanadhamiria kusema kitu gani na hapa ni nani aliyekuwa anazungumza. Dada ikabidi akubali, wakaingia chumbani na mtumishi wa Mungu. Huyo mtumishi akalala juu yake, akavua nguo zake, mwisho siku akambaka huyo mdada. Huyo mdada alikuwa anatoa ushuhuda, nilikuwa naangalia huo ushuhuda, niliumia sana. Kwa sababu ukiangalia watumishi ambao ni wa shetani wanalitumia hili neno, lakini wanaligeuza kwa ajili ya kuwapotosha wana wa Mungu. Na sisi wapenzi watazamaji, tusikubali kuingia katika mitihani kama hii, kudanganywa na kitu tulichokuwa nacho ni cha ukweli, kinatuongoza katika kweli. Biblia inazungumza ukweli tu, hakuna chochote ambacho kinatakiwa kiongezeke. Biblia inajitafsiri yenyewe, maandiko yanatafsiriana yenyewe kwa yenyewe. Wapenzi watazamaji, kazi ya Mungu ni safi na salama na inamlinda yoyote. Haki ya mwanadamu inapatikana kwa Mungu tu, kwa sababu ukiitafuta haki kwa watu hutoipata. Lakini kazi ya Mungu imejawa na haki, kila mmoja hanayo haki. Huwezi kwenda kwa mtu ili akuombee, kwanza umpe mwili wako, ili akuombee kwanza umlipe pesa. Hicho kitu hakipo. Huduma ya Mungu haihitaji malipo yoyote, kwa sababu wote tupo chini ya uangalizi wa Mungu. Injili hii imekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi pasipo kulipa. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Ni kwamba amemtoa bure, na sisi kazi iliyokuwepo kwetu ni kumpokea tu na kumkaribisha katika maisha yetu ili tupate kukombolewa. Ukisoma maandiko yanasema kwamba Paulo na Sila walienda kuhubiri huko Beroya, na watu waliowakuta kule walikuwa waungwana. Ni kwamba Paulo kila mmoja anajua alikuwa ni mwalimu mkubwa, alikuwa ameshiba neno la Mungu, na hata Yesu Kristo aliitumia mikono ya Paulo kwa ajili ya kukamilisha kazi ambazo alizoziacha. Lakini hawa watu wa Beroya walikuwa wachunguzi, kila neno wanalofundishwa wanaenda wanafungua, hivi anachokifundisha Paulo kinatoka kwa Mungu. Kila neno analofundishwa wanaenda kuchunguza katika kitabu cha Mungu kwamba hili neno analotufundisha Paulo liko sawasawa na lile ambalo lililotoka kwa Mungu. Hayo ndiyo tunayotakiwa kuyazingatia sisi watu wa Mungu. Wakristo hatutaki kuwa wapumbavu, hatutaki kuwa watu ambao wasiokuwa na maarifa, na Mungu anatutaka tuwe na maarifa kwa sababu Mungu ndiyo mwenye maarifa. Lolote tunalofundishwa tunatakiwa tulichunguze. Je, linatokana na Mungu? Linatoka kwa Mungu? Sio kila mafundisho tunayofundishwa tu na tunayapokea. Hata mchungaji wako hawe vipi, hata awe amebobea kiasi gani, anachokufundisha inapaswa ujihakikishie kama kipo kwenye maandiko matakatifu na tafsiri anayoitoa kama ni tafsiri ya kweli. Usikubali na kupokea tu chochote unachopewa, utapokea vitu ambavyo sio. Ndio maana tuna watu ambao ukiwahubiria Injili hawataki kusikia injili nyingine, hawahitaji kitu kingine kipya chochote. Ukiwaambia watu kwa nini umebatizwa kwa maji machache, ubatizo wa maji machache unatoka wapi? Anakuambia mimi sihitaji kusikia kingine chochote, ninachokiamini ndicho ninachokiamini. Kila mtu abaki na imani yake. Imani ni kweli, kila mtu atabaki na imani yake, lakini imani yako na imani yangu inatakiwa iwe moja, kwa sababu imani hujengwa kwa kusikiliza. Tunapofundishwa neno ambalo ni la kweli, linajenga imani ambayo ni thabiti. Tunapofundishwa neno ambalo ni la uongo, inajenga imani ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuwe makini, kwa sababu watumishi ambao wamekwisha kuingilia kazi ya Mungu kwa kuiharibu wapo wengi sana ambao ni watumishi wa shetani. Tuwe makini, watumishi wa Mungu ni wachache sana.